Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Ni vyema zaidi pia utufuatilie Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa tatu huu, na tukiwa tunaenda kukamilisha na kukaribisha mwezi wa nne. Basi nipende tu kukuomba niazime takriban dakika chache hivi tufahamishane yale ambayo tumekuandalia leo kupitia Talent Sport, ya madawati letu la michezo la Talent Sport. Na leo ningependa kukusogezea mechi 10 bora zilizowahi kusisimua na kuishangaza dunia kwa lugha ya kigeni unaweza ukasema unbelievable result. Namna hiyo, hii imeandaliwa na Saboso JR. Ni kwamba mechi ya kwanza ilikuwa ni Chelsea dhidi ya Liverpool, ambapo mchezo huu ulikamilika kwa suluhu ya kufungana mabao 4-4, na ilikuwa ni mchezo wa UEFA Champions League robo finali, na ilikuwa ni mnamo mwaka 2009. Mechi ya moto balaa mwanzo mwisho. Liverpool walitangulia kwa kufunga mabao mawili bila, waliweza kuitangulia Chelsea kwa kuifunga mabao 2-0, na ilikuwa ni first half, yani kipindi cha kwanza. Lakini baadaye second half, kipindi cha pili, Chelsea wanachomoa, Liver anapiga la tatu, wakati Liver anahitaji goli moja ili afuzu. Chelsea wanachomoa ngoma 3-3, lakini Liverpool wanapiga la nne, Chelsea naye wakachomoa mpaka game inaisha ikawa ni goli 4-4. Watu wanakuambia ni unbelievable result. Okay, lakini mechi ya pili ilikuwa iliwakutanisha AC Milan ya Italia, lakini pia na Arsenal kwenye game ya UEFA. Game hii AC Milan aliweza kufa bao 2-0, na mchezo huu na game hii ilikuwa ni UEFA Champions League hatua ya mtoano San Siro. Francis bwana tari Fabregas aliweza kufunga goli zuri zaidi ya umbali wa mita 30. Mechi ya awali Emirates suluhu AC Milan ya kina Gattuso, Seedorf, Kaka, Nesta, Ambrosini, Pato na kadhalika. Hakika ilikuwa zaidi ya burudani mpaka AC Milan anakufa kwa mabao 2-0. Lakini mchezo wa tatu ulikuwa ni AC Milan dhidi ya Manchester United, ambapo Manchester United aliangukia pua kwa kupigwa kichapo cha kufa mtu goli 3-0. Na mchezo huu ulikuwa ni wa UEFA Champions League kwenye uwanja wa San Siro, na hatua ilikuwa ni ya nusu fainali, mechi ya round ya pili baada ya awali Man United kushinda bao 3-2, na ilikuwa ni mnamo mwaka 2007. Mabao yaliwekwa na Ricardo Kaka, anawahi pia anawafanya vitu ama aliweza kuwafanya vitu vibaya sana Manchester United, lakini pia kina Vidic mkongwe Ole Gunnar Solskjaer akiwa bench, magoli ya Kaka, Seedorf na Geladinho yaliweza kuiangamiza Manchester United kwa kupoteza mchezo huo kwa kutoka kabisa kwa kupigwa goli 3-0, lakini pia mwanzo aliweza kushinda magoli 3-2. Sawa. Lakini gemu ya nne ilikuwa ni Manchester United dhidi ya Barcelona. Ni kwamba ilikuwa katika uwanja wa Wembley, fainali ya UEFA Champions League mnamo mwaka 2009, ambapo magoli ya Eto'o na Messi. Messi alitangazia dunia kuwa anakuja kuwaonyesha lakini pia kuwacharaza viboko Manchester United, na hivyo hadi game inakamilika Manchester United akaweza Manchester United ama mashetani wekundu hao wakaangukia pua kwa kukubali kichapo cha magoli 2-0. Lakini pia mchezo mwingine ama game ya tano ilikuwa ni Liverpool dhidi ya AC Milan, ambapo mchezo huu ulikamilika kwa suluhu ya magoli 3-3, na ilikuwa ni fainali ya UEFA Champions League mnamo mwaka 2005, Liverpool wakifanya comeback ya maana sana, wakifungwa 3-0 kipindi cha pili, wanachomoa mechi inakwenda dakika 120 na mchezo unakamilika kwa magoli 3-3.
Wanakwenda penalti, Liver wanabeba draw, bonge la mechi na wengi waliita unbelievable game. Lakini game ya sita ni Ufaransa dhidi ya Brazil ambapo Brazil walikubali kichapo cha mabao 3-0 na ilikuwa ni fainali ya kombe la dunia mwaka 1998. Wabrazili wakiwa vizuri na France wakiwa moto. Lilipigwa mbungi mzee ya batari mpaka una feels kweli unaangalia mpira wa maana, giant wa soka duniani. Magoli ya Zidane na Petit ni hatari. Mechi ya Brazil na Ufaransa ilitajwa kama mechi bora zaidi katika ulimwengu huu wa soka katika miaka ya 90, 80 mpaka 2006. Unaambiwa mechi zao duniani inasimama. Waliwahi kucheza mpira dakika 30 bila mpira kutoka nje, hakuna cha kona, kurushwa wala goal kiki, hivyo ilikuwa zaidi ya dabi au El Clasico. Haya, lakini pia game ya saba ni France dhidi ya Senegal. Aha, ni kwamba kombe la dunia Korea na Japan mwaka 2002, mechi ya hatua ya mtoano, Senegal anamvua ubingwa, bingwa mtetezi hapo, ndio Senegal wanaudhihirisha ulimwengu kuwa mpira hauna mwenyewe na wanafuzu kwenda robo fainali. Kina El Hadji Diouf, Lucas, Souleymane Kamara, Henri Camara. Senegal ilikuwa moto ila sio kama France ile, lakini ndio mpira. Most unbelievable result. Game ya 8 Liverpool dhidi ya Arsenal, ambapo game hii ngoma ilitoka 4-4. Ni kwamba ilikuwa ni ligi kuu Uingereza, EPL, English Premier League, ilikuwa ni mwaka 2009. Mabao ya Andre Arshavin alifunga goli zote 4 kwa Arsenal ndani ya jiji la Liverpool na Anfield, homa ya jiji Arshavin. Lakini game ya 9 Newcastle dhidi ya Arsenal, ambapo game hii ilitoka pia kwa suluhu ya mabao 4-4 katika ligi kuu England EPL. Mnamo mwaka 2011 mambo ya hayati Cheick Tiote na kina Kelvin Nolan, Arsenal wakiongoza goli 4 first half, alafu second half Newcastle United wanarudisha zote kwenye maisha yangu yote. Hii mechi ndiyo iliwahi kuniumiza zaidi. Mimi mwana Gunners. Manchester City dhidi ya QPR, ambapo Manchester City iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 na ilikuwa ni hii ndio game ya 10, mechi ya ubingwa kwa Manchester City mnamo mwaka 2012. Aisee, hii mechi naikumbuka kwa mengi sana. Hiyo mechi unaweza kusema ilichangia Ferguson kustaafu soka, huku msimu uliofuata Man anaongoza kule, City anaongozwa 2-1 na ushindi kwa Man ushindi kwa Man ubingwa, ushindi kwa City ubingwa. Mechi ya mwisho ya ligi kuu EPL, magoli ya Edin Dzeko na Aguero dakika 90 na 94, yani mpaka dakika 90 City alikuwa nyuma huku Man akiongoza, lakini lo, ni Mungu tu ndiye aliyekuwa anajua. 3-2, best unbelievable result. Hiyo ndio, hizo ndizo mechi 10 bora zaidi kwangu duniani kote katika sitakuja kuzisahau, never ever. Je, kuna mechi yoyote kati ya hizo na umeguswa nazo? Tayari. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Sio vibaya kama utatana on notification ili kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, nikukumbushe pia tuna habari mbalimbali zinazo trends kupitia social networks mbalimbali. Pia tunakusogezea ili kuhakikisha kwamba haupiti tu na chochote. Basi niseme kutoka Talent Online TV hatuna la ziada, tukushukuru wewe ambaye umetoa support yako kwa kuhakikisha kwamba unakaa na sisi mwanzo mwisho. Hii ni kuhakikisha kwamba unataka kupata taarifa za kimichezo kutoka hapa kwetu. Basi nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme asante